Kwa taarifa yako, kesho ni Jumamosi. Hizi ni nyepesi nyepesi, msikilizaji wetu wa shirika si wengine bali ni benki moja tu, nayo ni NMB. Na hao msikilizaji ndo wetu wa shirika wa habari hizi nyepesi, saa 2 hiyo na dakika 2, saa 2 na dakika 2. Msikilizaji huko kwenye daladala muwe mnaongelesha na madereva, sio mnapiga story tu na makondakta. Muda kama huu huko kwenye daladala, basi na huyo dereva muwe mnamuongelesha ongelesha jamani. Basi kama mumuongeleshe walau na hicho mnachozungumza na konda, muwe mnamchungulia dereva naye anatabasamu, anacheka. Au dereva ndio yuko serious. Yeye na usukani na yeye. Maana kuna abiria wao mwanzo mwisho wa safari ni mastori tu na konda, wanamsahau bingwa wa kuchomekea barabarani ambaye ni dereva. Na sasa ukute dereva mwenyewe ni kibonge, alafu mfupi, ana tundevu kwa mbali, kitambi kwa mbali, nywele zake kipilipili, vifungo vya shati vimepishana, anaendesha daladala huku muda wote anajikuna kichwa. Ndugu zangu muongelesheni, vinginevyo anaweza akapiga tukio, kwani hapo kavurugwa. Shauri zenu. Kule London, mwanamke mmoja aliyeachiwa utajiri wa mali na mabilioni ya fedha taslim ameuza mali zote za urithi na kugawa hela zote kwa taasisi za ustawi wa jamii ili tu aanze kuishi maisha ya kawaida mno. Mwanamama huyo ambaye magazeti ya Uingereza amehifadhi jina lake amefanya hivyo ili kutimiza ndoto yake muda mrefu ya kuishi maisha ya kimasikini, ikiwa ni pamoja na kujitafutia mlo wake wa kila siku kwa jasho lake yeye mwenyewe. Kwa miaka 26 tangu alipozaliwa, mwanamke huyo msomi wa chuo kikuu hakuwahi kufanya kazi yoyote ile na amekuwa akitumikiwa na zaidi ya wafanyakazi wanne kwa kila jambo lake. Na siku zote hizo, mwanamke huyo alikuwa akimweleza mama yake mzazi juu ya nia yake ya kuja kuishi maisha ya kawaida, lakini mama yake alimkatalia akihisi ataitia aibu familia yao yenye utajiri mkubwa. Kile kilichompa uhuru wake wa kuishi maisha ya kujitafutia mlo wake kwa siku ulikuja baada ya mama yake mzazi kufariki dunia na yeye sasa kukabidhiwa urithi wa mali za familia kama mrithi wa mwisho wa familia yao. Jifunze kitu hapa. Taweza? Familia yenu mzigo huko wa kutosha. Yaani wewe piga mkono bodaboda hujawahi, panda daladala hujawahi, gari sijui halina AC hujawahi kupanda, full kipupwe kwenye gari. Ukikohoa tu wasaidizi wamefika wanakuuliza unataka nini? Lakini wanasema mimi haya maisha siyataki. Hapo mnaishi Mvomero. Nasema tu wazee wa kiavyo nauza kila kitu na mimi niishi maisha ya kawaida. Ile Tanzania halitowezekana. Piga na mstari kabisa na wino mwekundu pia. Othman Suleiman mwachie mzigo afu mwambie bwana. Wewe bwana vipi? Kiavyo utauza hivi uishi maisha ya kawaida? Ah, sawa. Na miwani yake ile. Kwanza ndo ataanza kubadilisha miwani kila siku. Daktari wa Rediwani Othman. Kule Liverpool, dogo mmoja alikuwa akiwasumbua wazazi wake kwa kudai kila mara anaumwa na nyuki na wadudu wengine, amekipata alichokuwa kikitafuta baada ya daktari mmoja kumpa dawa yake. Kwa miaka takribani 4 sasa, dogo huyo mwenye miaka 10, mkazi wa Liverpool nchini Uingereza, amekuwa akilalamika kwamba anaumwa na wadudu mbalimbali wakiwemo nyuki, ingawa katika hali halisi hakuna mdudu yoyote aliyepata kumuuma. Ni baada ya kuwasumbua wazazi wake na madaktari kadhaa kwa miaka hiyo 4, hatimaye wiki 3 zilizopita alikutana na daktari aliyemaliza tatizo hilo. Daktari huyo alimaliza tatizo hilo kwa kumchukua nyuki mmoja mkali na kumweka shavuni kwa mtoto huyo, na baada ya kung'atwa wiki 3 sasa dogo hajalalamika tena kwamba ameumwa na mdudu. Ni saa 2 na dakika 6, saa 2 na dakika 6 msikilizaji, nchi hii kuna watu wana visa kwelikweli. Hii nchi ina watu wana visa sana. Sasa nadhani wakati mwingine wanapima kina cha maji waone itakuwaje au vipi. Na nasema hivi kwa sababu wewe fikiria mtu amekutumia ujumbe mfupi. Umekaa zako huko ofisini, huna ile wala lile, mambo yanakwenda, shughuli ni nyingi kwelikweli, una mawazo yako, mara ujumbe mfupi unaingia katika simu yako usemao kuanzia leo mimi na wewe basi, yani tuachane. Nasoma ule ujumbe, unafuta, unaweka simu pembeni, unaendelea na hamsini zako. Yaani wewe baada ya kusoma ujumbe huo wala hujajibu, unaendelea na shughuli zako. Baada ya dakika 20 unatamiwa tena ujumbe mwingine usemao mbona kimya, nijibu. Mwambo unaosoma unaofutilia mbali, unaweka simu pembeni, unapiga kimya, ujibu kitu. Baada ya dakika 5 unapokea ujumbe mwingine, kwa hiyo ndo hutaki kunijibu sio? Huo ujeuri wako sio mzuri. Hapo ndo nikagundua kwamba watu wanatikisa kibiriti ila moyo bado kumbe upo.